Kwa wenzetu nyingine ya shamra shamra kwa sisi watu wa TRC. Kama mnavyoona mabehewa yetu ambayo yalikuwa yanafanywa majaribio ni mabehewa mapya. Walifanya majaribio kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria baada ya kupitishwa na LATRA kwamba yanafaa kwa ajili ya nakizi mahitaji kwa ajili ya kusafirisha abiria. Kwa hiyo leo tunaanza safari rasmi. Kwa hiyo mabehewa unayoona, treni unayoiona hiyo inaenda Kigoma. Nitakaporudi tena itaenda Kilimanjaro. Lakini kitu ambacho ni cha msingi kabisa ni kwamba ujio wa mabehewa unapunguza pressure. Inaweza tusimalize yote matatizo ya usafiri, lakini itapunguza ile pressure ya abiria kugombania tiketi. Kwa sababu ujue kwamba yatakuwa 22, lakini ujue mengine kuna yale mekundu yale deluxe na menyewe kwa 22. Kwa hiyo watu wengi wanapenda sana kusafiri na deluxe. Sasa na haya ni kama deluxe hivyo hivyo, ingawa kala zinatofautiana kidogo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Na mimi nitasafiri mpaka Morogoro. Kwa wenzetu wa kaskazini ni jadi kwamba sasa hivi wanarudi kusalimia. Sasa si wengine wanasema kuhesabiwa, lakini kusalimia. Kwa hiyo wanarudi sasa hivi kwa wingi, lakini tunajua kuanzia Januari mpaka Februari wanaanza kurudi Dar es Salaam tena kwa wingi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, mwaka huu tutakuwa ni zaidi ya mwaka jana. Kama mwaka jana tuliweza kuwahandle vizuri, maana yake mwaka huu tumekaa vizuri zaidi. Mabehewa unayoona hapo yanaweza kabeba zaidi ya abiria 1500. Yaani tunaweza tukachukua watu 1500 na zaidi. Lakini kwa especially kwa yale ya third class, lakini ya business kidogo inaweza kapungua. Labda 60, 70, lakini inaweza tukaenda mpaka 1500. Je, unafanya kwa mujibu wa sheria. Najua ni regulator ndio determine kwamba, lakini tulifanya majaribio, tulienda mpaka Morogoro, tukaenda na kurudi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafikiri tuko vizuri. Na tumeshapata certification ya kwanza kuyatumia. Yeah. Mabehewa kwa treni hii ndio unaona hiyo patachukua sio chini ya watu 1500. Na hapo kuna mchanganyiko, kuna mabehewa ya kulala, kuna mabehewa ya kukaa, lakini mengi zaidi ni mabehewa ya economy class ambayo yanachukua watu zaidi ya 80. Yeah.
Kwa hiyo makadirio moja labda watu
Kwa hiyo tunakadiria kwamba katika tungechukua watu ambao wamekata tiketi kule, lakini kwa maana ya treni moja hii tunaweza kuchukua sio chini ya watu 1500. Yeah. Wake mkishaomba kwamba ongezeko la nauli, najua watu wanazungumza, lakini LATRA ndio wenye mamlaka, wanaitisha ule stakeholders watazungumza. Wakishafikia mwafaka inabidi wapeleke wizarani.
Kiongozi, angalia kamera.
Wakishaenda wizarani ndio wanatangaza.
Angalia kamera kiongozi.
Wakishaenda wizarani ndio wanatangaza sasa public kwamba hii ndio nauli iliyokubalika. Yeah. Kwamba tutaongeza safari zaidi especially kwa hizi nini mwishoni wa mwaka na mwezi wa kwanza mpaka na tarehe za mwanzoni za mwezi wa pili. Kwa sababu nakuta inflow inakuwa ni kubwa sana. Kwa hatuwezi kwenda kwa utaratibu wa kawaida. Kwa sababu si wakati wa kawaida. Yeah.
Labda kiongozi, ujio wa mabehewa haya umemaliza matatizo kabisa au tatizo la uwepo wa abiria?
Kumaliza matatizo kabisa huwezi kumaliza, lakini itapunguza kwa kiasi kikubwa sana. Na ujue kwamba wakati kama huu tulikuwa tunapata tunaambiwa nauli zinapanda sana. Inabidi LATRA walete mpaka gari vidogo Costa kwenda hadi kaskazini. Nafikiri hilo kwa ujio wa hii hata mwaka jana tulikuwa nao, lakini kwa hii maana yake ni kwamba haipo kabisa hiyo kitu. Tutaweza ku accommodate.
Labda mipango yenu sasa ikoje kuhakikisha kwamba ifikie kipindi mpaka kwa hakuna matatizo kabisa katika miezi kama ile, mipango yenu ikoje?
Yeah. Mpango ya shirika la reli iko mingi sana. Unaona hapo kuna standard gauge. Ile ni kwamba ni sehemu mojawapo ya mpango wa kitaifa. Kwamba usafiri wa reli uwe ni usafiri ambao unaaminika na mtu ambaye anaweza akaja akaondoka, pengine ukichukua treni, unajua sasa tunaondoa treni moja, labda kuna nyingine inaweza ikatokea jioni. Itatakiwa tufikie sehemu kwamba unaondoa treni moja, baada ya saa moja au masaa mawili inaondoka treni nyingine. Tukishafikia hapo kama taifa, hapo utakuwa usafiri wa reli umekaa vizuri sasa. Yes. Kwa sababu ujue kwamba kuna watu wengi sana ambao wanapenda usafiri wa reli, wanapenda, lakini kuna watu wengine hawana namna yoyote, ni usafiri wa reli ndio wanaweza kafika maeneo yao wanaoenda.
Jana walitoa timetable yetu ya kwenda kaskazini, watu waingie waje kukata tiketi, ambao hawana smartphone wanaweza kuja kukata tiketi moja kwa moja hapa. Tunajipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba hakuna pressure ya usafiri kwa wakati huu wa Christmas, wala mtu hatumii wakati huu wa Christmas kuanza kuongeza nauli. Nauli labda ya shilingi 10,000 ikaenda shilingi 30,000. Labda hiyo mtu akifanya hivyo atakuwa ametaka mwenyewe, lakini si kama shirika la reli tutajipanga kuhakikisha kwamba hii treni unayoiona kama inavyoenda Kigoma itakuwa inaenda Kigoma, ikishirudi hapa inaenda Moshi, lakini unajua kuna nyingine tena. Kwa hiyo safari tutaongeza safari, lakini vile vile tutaongeza uwezo wa kuchukua watu wengi kwa mkupuo. Kwa watu panic ya kwamba si kwenda kuanza kutoa rushwa au kununua tiketi kwa bei ya juu, akifanya hivyo atakuwa anataka yeye mwenyewe, lakini hatutakuwa na upungufu wa usafiri wa kuwapeleka watu wanakotaka kwenda. Labda hiyo ndio kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kwa upande wa shirika la reli kwa niaba ya serikali.